Moto, yakatoka maji ya moto. Akamwambia haya ya baridi utakunywa, haya ya moto utapaka. Maradhi ya miaka 18, Jibrili alitosa viganja vyake akapaka kwenye mifupa, maradhi yote yalipona kwa dakika 5 aliyougua Ayubu miaka 18. Nini siri ya maneno haya? Mungu anatufundisha nini? Mie Mungu ananifundisha nini? Kwamba nikitaka ninakuponya pasi ya watu kutaraji, lakini kwanza imani kwa la ilaha. Muda wote Ayubu alilia la Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, lakini alikuwa na imani ipo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuondolea matatizo yake. Na mitihani tuliyopewa ndugu zangu ni mizito. Sema la ilaha illallah. Tuna maradhi ya kila aina, ya kila namna, matatizo ya kusi na kaskazi tumepata. Hakuna wa kumfuata isipokuwa Mwenyezi Mungu. Jahazi hii inayopandwa ambayo khalifa wake ndio nahodha, nahodha ni khalifa kutusaidia mbali sana. Sema la ilaha illallah. Hii jahazi ya safina niliyoanza nayo, hii jahazi ukishuka umezama kama ya Nuhu. Sema la ilaha illallah. Nuhu alichonga jahazi. Sisi wote unaotuona hapa tulikuwa ndani ya ile jahazi. Katika maneno anayosimulia Mungu anasema riyata man amanna ma Nuh, yani kizazi kinachotuletea tabu ni kile tulichokibeba na Nuhu. Yani kizazi kinachoniletea mie Mungu jeuri ni wale ambao niliwapandisha ndani ya safina, walikuwa pamoja na Nuhu, leo wananiona mie sina maana. Mungu anakushangaa. Jahazi ya Nuhu aliyoshuka aliangamia, na jahazi ya safina ukishuka utaangamia. Sema la ilaha illallah. Kamata, hakikisha kama umekaa kwenye damani. Sema la ilaha illallah. Tuko kwenye neno maombi, khalifa ataongoza maombi. Natoa tena mfano wa jahazi huo huo ambao Mungu amesema katika sura ya 10, sura Yunus. Mfano huo huo wa jahazi. Al-Maula Jalla wa Ala anazungumza kwa madaha mazito ili tumfahamu vizuri. Wewe unayeomba kaa katika haya, usiombe kwa unafiki kumwomba Mungu. Sema inshallah. Usije hapo ukamtazama khalifa umri wake, maajabu aliyoyafanya niliyoyaona mimi kwa macho yangu. Walladhi yusayirukum fil barri wal bahri, yeye ndiyo anayekupitisheni katika vipando vya bara na bahari. Hatta idha kuntum fil fulki, hata pale pindi mnapokuwa kwenye jahazi, kwenye safina, kwenye markazi safina, kwenye jahazi inayosafiri katika ziwa Victoria, katika jahazi inayosafiri bahari ya Hindi, Mungu anasema yeye ndio anayosafirisha. Wajaraina bihim birihin tayyiba, jahazi inatembea ndani ya bahari kwa upepo mzuri, kila mmoja ana furaha, upepo mzuri kweli. Mahala shahid, sikiliza Mwenyezi Mungu, jaatuha rihun asif, anafanya exchange Mwenyezi Mungu analeta upepo wa kimbunga. Mlikuwa ndani ya jahazi, jahazi inakwenda vizuri, safina inaenda vizuri, anabadilisha hali ya hewa, upepo unavuma wa kimbunga, sasa mambo yanakuwa mabaya. Sema la ilaha illallah. Sasa kinachokuja, wadhannu, watu wanadhani na uhita bihi, kwamba sisi tunakufa sasa. Wajaahumul mawju min kulli makani, jahazi inapigwa na mawimbi kutoka kila kona, kila mmoja anajua tunakufa sasa. Mungu anasema da'u llaha mukhlisina lahu ddin. Hapo ndo utawaona watu wanamuomba Mungu kwa dhati ya kumtakasia dini yake. Ukiona jahazi imechafuka bahari, kila mmoja Mungu anamjua vizuri. Sema la ilaha illallah. Siku moja mimi nilikuwa nasafiri baharini miaka mingi kidogo, bahari imechafuka, Kawaida ya mashua au safina ikiwa haijabeba kitu kizito inakuwa nyepesi kurushwa na mawimbi. Na ile jahazi tuliyopanda ilikuwa ina samaki wakavu. Shekhe amefurahi kwa bahari, anaijua vizuri bahari, ingawa Hassan Shah anaiogopa bahari. Hali ilichafuka sana. Basi kila mmoja mle mbele yaoni kusiaoni, akajua sasa tunakufa. Kila mmoja alimwomba Mungu, Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amna aliyomwomba kibwengo, amna alimwomba mchela, amna alimwomba kinyamkela, wote kul huwallahu. Wimbi zilipokubali sasa, ikhlasi zikawazishi, mtu anaishia ahadu ahadu kul huwallahu aishi. Sema la ilaha illallah. Mtu unamwambia shekhe, hujamaliza kul huwallahu rahman, niache ahadu ahadu, mambo yamebadilika kweli kweli. Sema la ilaha illallah. Mungu anasema da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Tena watu natoa ahadi, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Bwana wetu, ukituokoa kwenye hii jahazi tukafika salama, kwenye hii bahari tusife, tutakuwa wacha Mungu sana sisi. Kila mmoja anasema lake. Sasa kuna mzee alipakia samaki wakavu mle tano, jahazi inayumba. Yule mzee akasema, Waislamu wewe, samaki wangu wote nimetoa sadaka, kuleni, atakwenda kunilipa Mungu siku ya Kiyama. Nani anakula samaki muda ule? Alichokifanya yule mzee alikuwa anatafuta pointi tatu za mwisho, anajua kifo kinakuja sasa, anatafuta zile tatu tatu. Mungu kaokoa, tumefika salama baharini. Sasa tunagawana magunia ya samaki, huyu anachukua mawili, huyu anachukua moja, huyu matatu aliyowahi. Mzee akauliza, Waislamu sikueleweni? Tukaambia wametoa ahadi kule kwamba tugawane, yani umetoa sadaka. Akasema msiwe wajinga nyie, ilikuwa roho ile, sio mie, rudisheni samaki hapa. Binadamu yoyote akiwa na shida sasa anamwambia Mungu lolote, maana yake. Na safina hii, jahazi hii, tukiwa na shida sasa tunamwambia Mungu lolote. Tukija hapa jahazini, Mungu mimi hapa nakuja, siku nikifanikiwa yule khalifa nitamnunulia gari. Ukitoka.